Wenyewe. Naona mmejipumzisha wenyewe.
Eh.
Ndugu zangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Waalaikum salaam. Hapa hapa bwana.
Mwana kondoo ameshinda.
Unasalimia wake za watu ehe.
Lakini kwa sisi Wadigo tunasema uliweswe. Mdigo na kiuno huwezi kuwatenganisha, ni kama taifa letu na katiba.
Ah, sawa. Ah.
Sisi ni kampuni ambayo inaitwa Enterprises Furnitures. Tunauza vitu mbalimbali vya ndani na unapata furniture kutoka kwenye miti ambayo ni ya kwetu hapa hapa nchini. Hizi ni sample za miti ambayo inazalisha mbao.
Hem sample.
Huu hapa ni mti wa mbao unaitwa msonobali. Huu hapa unaitwa mtengeru na huu hapa unaitwa sokoyo.
Basi hemu utatupakaza sawa sokoni.
Ehe. Huu hapa au ambao umefika usoni mwako ni sokoyo.
Ah, hem Shika hizi sample. Naomba uzishikilie.
Aha, okay, sampuli zinaitwa.
Sampuli.
Sampuli, jua hii sample ni neno la Kizungu.
Furniture ziko wapi?
Furniture tunauza ambazo kila nyumba inabidi ipate, na furniture tunauza kwa bei rahisi. Furniture tunajaza ndani ya nyumba kwa shilingi 50,000 tu, unajipatia furniture zako ndani, unachagua na mti kabisa kwamba nataka msonobali au nataka mti gani.
Hem sogea sasa huko. Unaona mbona unampakaza mtu miti? Sogea hapa, sogea hapa.
Aha, okay, sawa.
Sawa, ndo nimekuuliza furniture unazo?
Aha, furniture
Sababu mimi ni mpaka nimemwambia huyu mtoto akuite hapo nje. Issue ni kwamba nimesikia unasema kwamba mna furniture ambazo mnaweza mkajaza sebule, mnaweza mkajaza sebule, mkajaza na chumba kwa shilingi 50,000.
nzuri imara kwa shilingi 50,000.
Nimestuka, hizo furniture ziko wapi?
Na huu mti kitu ambacho hujui tunatoa katika misitu ambayo tumejitengezea na ekari za kutosha huko Iringa.
Mm.
Iringa ile pale inakutolea mti huu ndani ya muda mfupi huu unakuta umepanuka kama mwanamke tuseme wa Mbeya.
Sawa. Mm. Ah, hemu nisikilize basi.
Naam.
Achana kuhusianisha miti na wanawake. Nimekwambia nimekuelewa. Furniture sasa ziko wapi?
Bwana, furniture kiukweli ofisini zimekata, na hizo za shilingi 50,000 hiyo niseme is our plan, ni plan yetu kama ofisi ndani ya miaka 50 ijayo tuuze furniture kwa shilingi 50,000, ambapo Tanzania itakuwa kwamba sehemu nyingi zimepandwa miti.
Mm. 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 Sasa
Furniture itauzwa kwa bei rahisi ambayo ni shilingi 50,000 tu.
haya, mimi samahani, naomba nikukatishe. Wewe unatangaza vitu biashara ya miaka 50 ijayo.
Miaka ijayo hiyo inaitwa Future Tanzania. Future Tanzania ambapo tutakuwa na uongozi imara, uongozi oh, okay.
Mimi na miaka nisikize basi kwanza jamani, utakuwa unaongea wewe tu.
Okay, samani.
Mimi ninachotaka sio ndoto zako. Uwezi ukawa unapita mitaani unatangaza vitu unavyoviota. Hilo ni jambo ambalo ni gumu. Ushanielewa?
Hapo ndo Watanzania tunapofeli.
Wewe ndo hicho unachosema. Wewe kama una furniture ndo tunachokitaka. Sasa unatembea hizi sample haya, tunataka furniture sasa hizi. Hiyo.
Sasa furniture ndugu yangu, huu mti bado mwenyewe huu mti bado
Aya, unauza nini? Maana biashara gani ambayo inatakiwa nikuungishe au nakuungisha hizo ndoto? Wewe unauza nini sasa? Sababu nimesikia unauza furniture. Na kuita furniture unajaza umebeba miti. Ndio ninachotaka kujua biashara gani ulionayo.
hivi unajua baada ya miaka 50 huu mti hutoweza hata kuukumbatia hivi.
Sawa, ndo nakuuliza biashara ambayo inatakiwa tukuungishe ni ipi?
Aha, okay. Biashara ninayotaka uniungishe saizi ni biashara ambayo kila mwanaume inabidi aipate.
Mm, sawa. Mhm.
Upo na mama, hamna haja ya kuficha ficha.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Sisi ni wanaume,
Mm.
dawa ya kusaidia kwenye yale mambo yetu.
Sawa. Mhm.
Kwa ni dawa ambayo unakuwa imara.
Mm.
Yaani tunahakikisha mwanaume ndani ya sekunde 30 mwanaume amemaliza safari.
Sawa. Mm. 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 Ah, sawa, sawa. Hebu naomba tuwekane sawa. Hizi sekunde au sijakuelewa, sekunde au dakika?
Sekunde bwana, ujue wanasema raha ya safari ni yule ambaye anawahi kufika kwa safari yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Mfano unaenda Dodoma, mmoja anaenda kwa basi, mwingine anaenda kwa ndege.
Mm. Mm.
Nani atawahi kufika?
Kwa ndege.
Na safari gani itaaminiwa?
Hiyo ya haraka.
Ya haraka. Na ndo tunauza mambo yetu, na ndo maana ile dawa tunaita Bombardier, tumeipatia jina la hapa hapa nchini Bombardier.
Sasa sio kila kitu kinaenda kwa mfano mmoja. Yaani ambacho uelewi, sio kila kitu utakipeleka kwa mfano huu mmoja.
Mmoja tunayo mingi.
Dawa hizi ambazo wenzako wanazungushaga wanasema dawa inatakiwa iongeze uimara, maanake at least hata kama ni kamuda kaongezeke. Wewe dawa yako ni ya kupunguza muda.
Unaaminiwa. Mimi sekunde 30 namwambia mtoto vaa request ondoka, na baki huko anasifia. Huyu kaka hana kupoteza muda, anaokoa muda, anaendana na muda, nasifiwa.
Sasa ndo hicho kitachokuponza.
Saizi unajua wananiita jina hilo.
Wanakuita kwamba
Wananiita fasta fasta au kimoko chali. Naaminiwa saizi kwamba sipotezi muda wa binti yeyote.
sasa ndo hicho unachokosea. Sasa achana na huu ujinga ulionao. Sawa? Eka hapo.
Ungepiga picha kabisa.
Siwezi kupiga picha huu ujinga. Sekunde 30 hivi ni dawa au ni tatizo? Hebu nisikilize. Soma hapo.
Van tangawizi
Hujamalizia juice eh.
juice, Van tangawizi juice.
Mimi kusoma najua. Si Van tangawizi juice.
Ndio nakwambia hii sasa. Utaacha huu ujinga wa kujiita sio kimoko chali na nini. Hii ni Van tangawizi juice. Sawa? Inakuchangamsha, maana hii kazi yake mishipa kidogo inafanyaje? Inakuwa active.
Yaani inasisimka au inashangilia kiufupi.
Kaka, hebu tusiongee. Mimi naomba utesti hapa. Ngoja tufungue kitaratibu.
Nijaribu.
Ngoja tuende taratibu hapa tusije tuka.
Kwa hiyo umeogopi wife, unapiga mbele ya wife?
Ndugu yangu, sasa utaficha ficha hiji hata mtoto wa kike anakunywa. Inasaidia, yani sio kwamba kama unavyoambiwaga si dawa zile za ovyo ukishakunywa tu mara moja, hii unasisimka, unakuwa active. Anaweza akanywa wa kike, anaweza akanywa wa kiume.
Aha.
Achana na zile dawa kwamba unajifanya Mmasai. Sio unataka kurefusha sio nini. Chukua hii Van tangawizi.
Aha.
Onja tu kidogo mwenyewe alafu utanipa matokeo. Kanunue yako.
Ah, nimeona ladha ni nzuri. Sasa unanisaidiaje mfano mwili ukisisimka vizuri hapa?
Kwa hiyo unatakeje?
Nilikuwa tu nauliza mambo ya dawa yangu. Yaani ila mwili ukisisimka ni mfano hapo mnanisaidiaje?
Sasa kwa mfano ungesisimukia jeshini.
Ah, wangenisisimua.